Wachezaji, ukisema mchezaji hajitumi, wewe kama kiongozi umechukua action gani? Umechukua tahadhari gani? Wachezaji wanapoenda kwenye mechi wanataka hamasa, wanataka amsha amsha, wanataka viongozi waende hata kambini wakawaangalie, waone na bro. Tutazungumza, tutaenda mbele, tutarudi nyuma. Hakuna kiongozi wa Simba aliyewahi kuwa bora kama Hans Poppe. Believe me brother.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Kaka, wakubali, wakatae, na huo ndo ukweli. Nitakwambia kwa nini Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa ana uwezo. Yule mchezaji sisi tunamtaka. Wewe hutaki kutoa hela. Hans Poppe anaingia mfukoni, anatoa hela, tunamsajili. Na ndio maana tulikuwa tunamuita Simba wa Simba. Sijui unanielewa? Kwa hiyo viongozi wa Simba wanachokifanya ni wanatwanga maji kwenye kinu. Wasifikirie watu ni wapumbavu. Sijui umenielewa? Ifikie mahali wakae wajitathmini hichi ambacho kinatokea, sababu ni kocha ama sababu ni wao. Alafu viongozi, ili uwe na timu bora na timu imara, lazima uwe na uongozi imara na uongozi bora. Bro, viongozi ndio shina la timu, si ndio? Ukija kwenye upande wa wachezaji, haya yanakuaga matawi na nini, mti na nini, wao ndio shina. Ili uwe na timu bora lazima uwe na viongozi imara na viongozi bora. Lazima tukubaliane. Sasa kila siku tutakuwa tunawalaumu hao wachezaji. Okay, wachezaji wamecheza vibaya. Kwa nini kila siku hao wachezaji wanacheza vibaya wakati nyewe viongozi mpo? Mnachukua action gani?